Dhamana, tuna dhima ya kuona nchi yetu hii inaendelea. Tuna dhima ya kuona watu wanatoka kwenye unyonge uliokuwa hauna sababu. Maana ukiwa na wanyonge wengi katika nchi, mnakuwa nyote wanyonge. Maana tajiri unyongeni ni mnyonge na wenziwe. Tajiri unyongeni atakuwa tajiri? Tajiri unyongeni ni mnyonge na wenziwe, labda awe si binadamu. Kwa hivyo katika suala hili ndio maana sisi tumewaambia wenzetu, maana sisi tunazo takwimu za kutosha, tunazo taarifa za kutosha za NID zilizozuiwa, na bahati nzuri wakati mwingine wenyewe huwaponyoka. Maana katika kitu ukifanya udhalimu, Mwenyezi Mungu moja hukupunguzia pahala, na pahala anapokupunguzia ni kwenye kumbukumbu, utajizonga tu. Sasa huwatoka tena kwenye vikao wakati mwingine vikubwa vikubwa, kwamba kuna za ID 46,000, 50,000 hazijachukuliwa. Huwezi wewe mtu wa serikali ukasema neno hilo, kwa sababu kazi ya kumpatia kuhakikisha kila mtu ana ZANID ni yako wewe serikali. Lakini hawa watu hawapewi, si kwa bahati mbaya hawapewi, ndiyo siasa yenyewe. Unapoona mtu siasa yake ni ya ghilba, siasa yake ya kunyang'anya, siasa yake ya kudanganya, tena kumdanganya mnyonge, huyo hawezi kumchukua mnyonge huyo akamtoa kwenye unyonge. Kwa hivyo sisi katika mambo tunayoyasimamia, hili ambalo suala la pili limeulizwa, nasema mtajitoa kwenye GNU. Moja katika jambo tulilosema kwamba katika mambo haya yanavyokwenda, kuna mambo ni ya wananchi, kuna mambo ni ya sharia, kuna mambo ni yenu nyinyi viongozi. Jirekebisheni, kuweni na akhlaki njema. Mlitaka jambo, mlisema, mlijifunga, inakuwaje leo mnakwenda kinyume na kauli zenu? Kwa hiyo moja katika sharti sisi tuliloliweka mezani, moja tulilotaka lazima litekelezwe, nitaeleza huku mbele. Moja ni hili la ZANID. Kama mnataka watu au ifuteni sheria za NID, tuifute tubakie. Lakini unyonge zaidi kwenye ZANID ambao nadhani haujaelezwa hapa ni kwamba kama kuna wakati watu ambao si Wazanzibari wasiostahiki kuwa na ZANID wamepewa ZANID ni kipindi hichi. Huo ndio ukweli. Nyinyi mnajua, kila mtu anafahamu, sisi tunafahamu. Hii ni dhulma kubwa kupita kiasi, kwa sababu unapompa mgeni haki isiyokuwa yake, unamnyang'anya mwananchi nchi yake, unaiiba nchi sasa, kwa sababu nchi inaendeshwa na sauti, nchi inaendeshwa na kauli. Ni sawa sawa na vile mtu kwenda kuoa, mtu akawa mume wa mtu akawa mke wa mtu, si kazi kubwa, ni kauli tu, au vipi? Lakini itoke kwa mtu mwenye amri, mwenye haki ya kutoa hiyo kauli. Akija kama una mtoto wako hapa, hata ukinifanyia utani cha kuozesha ndio kishakuwa mume mimi, si kauli imetoka kwako mwenye kauli, au vipi? Jamaa, pana mashehe hapa wanaojua sharia, maana ambao nikaha au ndoa katika sharia ya dini masahara huwa kweli na kweli huwa kweli, au vipi? Sasa na leo unakwenda kumpa mtu si haki yake, huyu kesho ana kauli, na linalouma zaidi tunaanza kuyaona. Unakwenda sheha, ukisema wakati mwingine watu wanakasirika, lakini lazima tuambizane ukweli. Jambo la nchi hili hatuwezi kukaa tukaoneana haya.
Wewe hapa kwenu karne na dahari, unakwenda mtu eti leo ndo anakukatalia kwamba we ni mgeni, ye hata ulimi haujatahiriwa. Hili ukisema wanakasirika, lakini tutalirudia kulisema tena, kwa sababu hakuna unyonge mkubwa kama huo. Mtu kulitamka jina lako hajui, lakini eti yeye ndo leo kawa na haki kwenye nchi hii kukatalia wewe, yeye keshakuwa mwenyeji, wewe umeshakuwa mgeni. Huu unyonge mkubwa sana tumetoka nao miaka mingi. Mimi huwa napenda kuwapa mfano hapa, maana wengine wakati mwingine Jussa hapa ataambiwa mgeni kwa sababu ya ngozi yake, kwa sababu ya rangi yake, au nasabi yake, au asili yake. Lakini ukimtizama yupo hapa dahari da miaka, ndio kwao, hana pengine. Ndio Zanzibar ilivyo. Mji huu wa Chake Chake, huu mji wa Chake Chake, sehemu kubwa ya asili ya kuwa mji wa Chake Chake ni wakfu uliowekwa na bwana mmoja akiitwa Nasser bin Khalif, ni Al-Mauli. Kaeka wakfu 1850 huku juu juu huku. Eneo mimi hujui vizuri sana, lakini kama kuna eneo zamani lilikuwa la Maparisi, kwa mnaopajua, ilikuwa sehemu ya shamba yake, na ndio liloleta mzozo kwamba Maparisi nao wamechukua, serikali imechukua, matajiri wamechukua, naye aliweka ili wanyonge wasokuwa na pahala pa kujenga waweke. Na hii si hadithi ya kijiweni, hii ni hadithi imo ndani ya vitabu vyetu vya sheria, kesi iliyopelekwa mahakamani 1909 mahakama ya Chake Chake ndio iliyoweka kumbukumbu, kwa sababu nchi hii ndio nasema ni unyonge kwamba tuna nchi leo tumekuwa kama manispaa. Maana nchi yetu hii tulianza kuweka zile kumbukumbu za kesi 1868. Hakuna nchi yoyote Afrika iliyoweza kuanza kuweka kumbukumbu za kesi kuanzia 1868 na mpaka leo tunavyo vitabu ambavyo unasoma kesi iliyoamuliwa 1868 kwenye nchi hii. Hizo nchi nyingine pamoja na tutawala hata hawajakuwepo, hata hawajafikiriwa, hawajapata majina bwana kabisa. Sisi hapa tuna kesi tunazo. Kuna bwana mmoja alitoka Malaysia, ni Mnigeria. Nilipokuja nikamuonesha, alistaajabu kweli kweli, akasema kwa leo Zanzibar nilikuwa naipenda, lakini kwa leo naheshimu sana. Lakini watoto na wajukuu wake mtu atasema hawa ni wageni kwa sababu tu asili yao. Huyo anayesema yeye mwenyeji, nenda kwenye magazeti rasmi ya serikali ya mwaka 61 62, kaomba uraia bwana mzee wake 61 62 ndo kapewa uraia wa Zanzibar. Anamwita huyo aliyeweka wakfu ukaanza mji wa Chake Chake kwamba yeye ni mgeni. Hii ndio ajabu kubwa ya nchi hii. Hii ndio dhulma kubwa ambayo tunaendelea nayo kwenye nchi yetu. Na hizi ndio vitu tunavyosema siku zote, tukisema ujinga ujinga huu sasa basi, maana yake haya lazima yaondoke, kwa sababu hamwezi kwenda nchi na wenyewe, lazima wenyewe wawe na nchi yao. Ndio kanuni ya msingi, ndio mtakavyokwenda kwa amani, ndio mtakavyokwenda kwa utulivu. Kila mtu lazima haki ya mtu ichungwe, na haki ya mwanzo ni mtu haki ya utambulisho, haki ndani ya nchi yake. Haya jamani, niwaombe tusiyaone haya. Haya ndio tuliorithishwa, tuyasimamie. Tunaelewana? Kwa hivyo nikwambie tu kwamba katika jambo ambalo tunachukua juhudi kubwa kuhakikisha kama kila mtu anapata Zana ID.
Na ndio sharti letu, ndio jambo letu moja la msingi kwamba lazima litimizwe, lazima litekelezwe. Swala la chama chetu kujitoa au kubaki ndani ya GNU, niliseme kwa haraka haraka, naona muda wenyewe nao. Ndugu zangu wana baraza, labda mimi niwakumbushe kwanza, sisi GNU ndio tulioipambania ikawepo. Hii GNU hatukupewa sadaka wala haikuja kwa sababu kuna mtu Chama cha Mapinduzi alitaka GNU. Hii baada ya mtu mchezo umemzidi kweli kweli, ndo akasema basi nakubali. Halikuja. Kwa hivyo kwetu sisi kwanza GNU tunachukulia ni haki yetu kwa sababu tumeipambania. Lakini la pili niwakumbushe kwamba tulipoona kwamba misingi ya GNU haikuwepo 2015 tuliwaachia, au si ndivyo? Tuliwaachia kwa sababu sisi kwenye GNU tunachoamini ni katika msingi wa GNU, sio kwenda kupata vyeo. Hakuna mtu aliokuwa na shida ya vyeo. Wapo wenzetu kwenye cheo yuko atakutoa roho ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, tena si kikubwa, usheha tu. Hawapo, hamwajui, atakutoa roho. Sasa hiyo ni kabila nyingine, hiyo ni akhlaki nyingine. Lakini kwetu sisi tunachopambania ni jambo jingine, kwamba nchi yetu isimame, iendeshwe kwa haki, iendeshwe kwa halali. Ndio nchi zinavyoendeshwa, hawana kitu, lakini uongozi ndio unaojenga neema katika nchi, ndio unaojenga baraka, ndio kila mtu akapata haki yake na nchi ikaenda. Hata ndani ya nyumba kama mna udhalimu, hamuelewani, hamnini, baraka Mungu ataileta. Kwa hivyo sisi kwenye GNU tuliingia kwa malengo. Kama mlisikiliza hotuba ya Maalim tarehe 8 Disemba 2020, kwa sababu tumetoka uchaguzi wa 2020, haukukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uhalifu mkubwa ambao hautokei hata katika nchi za kishenzi kabisa, lakini yalifanyika. Leo kuna watu ukiwapa hao hao viongozi, ukimpa zile picha zilizopigwa watu walivyofanyiwa 2020, wallahi hawezi kuziangalia. Lakini tukasema kwa maslaha mapana ya nchi yetu basi tukubali, lakini jamani turekebishe 1 2 3. Na sisi tulimwamini mtu tukaona huyu kidogo labda anaelekea tofauti na wenzake. Maana mimi huwa nawatania jamaa zangu, rafiki zangu, wanaambia unajua shida nyewe wengine katika huo upande mlioko ni kama vile mfano kama ni swala la jini, unasema huyu mmoja angalau ukimpa kibuzi, ukimpa kigombe yuko tayari mtamalizana. Lakini kuna wengine mpaka apate damu ya mtu ndio atatulia. Sasa nasema tusema huyu anaelekea hata ukimpa kibuzi kigombe basi mtakuwa mmemalizana. Na tuliingia kwa hayo kwamba nia ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ni kujenga misingi ya nchi hii isimame, iendelee baada ya miaka 30 ya kupoteza muda ya vurugu katika nchi. Tumetoa fursa hiyo, tumekwenda, yameelezwa. Makamu hapa alieleza vizuri, kama hamjawahi kuyasikia naomba tukayatafute. Alieleza tulikotoka mpaka tulipofika. Lakini tukasema hawa wenzetu hawatuelewi, kwa sababu kwao wao hivi serikali ni biashara, biashara nini ni utawala.
Kwa sababu ukitizama hasa kibinadamu, sisi ni chama, sio tunaoshikilia serikali, au vipi? Sisi sio tunaoshikilia serikali. Wewe uliochukua dhima kwa Mwenyezi Mungu, uliojipa utawala kwamba utaisimamisha nchi hii imetoka kwenye mashaka, ulikuwa wewe ufanye bila ya kusukumwa. Isionekane haya tunayoyataka sisi nchi hii turekebishe kama kwamba ni madai yetu sisi. Hakuna tunachodai sisi chetu binafsi au cha chama chetu binafsi. Tunadai mambo ya nchi yarekebishwe, nchi ipate kwenda, ili tutoke kwenye umasikini huu, dibu hili la umasikini. Ndio madhumuni. Hakuna chochote tunaposema mwananchi apewe zana ID, apewe cheti cha kuzaliwa, ni haki yake. Hatudai cha chama, hatudai letu binafsi. Haya ni mambo kiongozi, kama kweli una uongozi, kama kweli unajifahamu, haya ndiyo mambo ya kuyasimamia. Ukasema hii nchi wanyonge wa maskini wa nchi hii wana dhiki, haya ndio ya kuyatoa, ya kuyasimamia, ukawaondolea dhiki hii. Haya hakuhitajia atokee mtu aje akupembejee useme hili nitakubali, hili sitokubali, wenzangu wanaona labda mie nawakubalia nyie sana. Ala, haya mambo ya ajabu, haya mambo ya kituko kikubwa. Haya ndio uongozi. Uongozi si kupepea bendera. Uongozi ni kutatua shida za wananchi, kutatua shida za nchi, ama sivyo jamani? Sasa leo huzitatui, anakuja mwenzako kukwambia bwana, kuna hili, watu wana shida hii, pia mzito una. Sasa wewe vipi tutashirikiana na wewe? Maana hujiwezi mwenyewe na kusaidiwa pia huwezi. Sasa sisi tunasema hii GNU sisi kwetu sisi la yanfau wala yadhuru, haitufai wala haitudhuru. Tukiwemo sawa, tukitoka tulidhani tuwemo, tusaidiane na wenzetu, tutengeneze. Tumeelewana jamani? Sasa chama chetu ukifika pale kasema tunaona hawa wenzetu wazito, bora sisi tukae pembeni, hebu tujipange. Maana tukiwemo watu tunawapa impression huko duniani, tunawapa dhana mambo yanakwenda vizuri, au sivyo? Kumbe chapa chapa, hujui kikoi, hujui kilemba. Kwa hiyo tukasema, lakini tukasema tuwape wenzetu fursa. Tumekwenda kwa viongozi, tumewaambia jamani, sasa si mambo ya kuzungumza tena, tushazungumza miaka 4 inapita, watu wana hofu, wana wasiwasi, na hakuna dhulma kubwa kumfanyia mtu kuliko kumnyang'anya kesho yake. Kwa kawaida kesho mtu aitamani ifike, si ndio? Sasa leo mtu kesho anaiogopa kwa sababu ya kujua vitendo na unavyovipanga. Tuwafanyie watu wawe na matumaini, wawe tamani kesho ifike. Tumekwenda, tumewaambia, tumewaeleza. Sasa kama mnataka 1, 2, 3, haya yatekelezwe. Hatuwezi kuja kukaa mezani tena tukasema ama au. Vyeti vya kuzaliwa, zana ID, uandikishaji, hii hadithi ya kura siku mbili hii, mambo haya ya kijahili hayawezekani. Sekretariat ya tume, mfumo wa uchaguzi na mambo mengine haya yarekebishwe. Sisi tumetoa muda. Uungwana, madamu mwenzako kasema haya ni mambo yanayotekelezeka, wacheni na sisi tujipange. Tunawapa muda mjipange. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, hatujaghairi, tumetaakhari tu kidogo kwa sababu hiyo tuliyoeleza. Uamuzi wa chama chetu uko pale pale, Hatukuridhika na utekelezaji, tunawaambia tutajitoa katika GNU. Au nirudie? Kama hatukuridhika, chama chetu kimeshafanya uamuzi, wenzetu wametaka tuwape na wao nafasi wajipange, watekeleze yale tuliyokubaliana. Hayakutekelezwa, yametekelezwa ndivyo sivyo, hatukuridhika na utekelezaji. Chama kimeshafanya uamuzi, uamuzi wetu uko pale pale, ni kujitoa ndani ya GNU. Tusubiri tukaonane 2025. Sisi tunasema tena GNU la yanfau wala yadhur. Au kuna mwenye wasiwasi hapa? Semeni, kuna mwenye wasiwasi? Sikilizeni bwana. Mwizi anaiba kwa sababu, sio kwa sababu anaibiwa ni bwege. Mwizi anaiba kwa sababu ni mwizi. Sasa upake tu namna ya kukabiliana na mwizi, lakini usifikiri atoiba, ataendelea kuiba. Madamu akhlaki ya wizi hajaiacha, atataka kuiba. Ni wewe mwenyewe utakavyopambana naye. Na sisi tunaambia tumejipanga tena kweli kweli, tutawaduaza, tutawashangaza. Chama nasema kwamba kimedhoofika, kuna sababu nyingi na pengine tunaweza kuona kama dhofika, lakini nadhani tumeona kwamba sisi tunasema kwamba yaliyotokea ni lazima hayo yaonekane. Kila mtu mwingine kavunjika moyo, mwingine kavunjika mguu, mwingine, lakini chama chetu nadhani imekisikia kwamba uchaguzi ulipita 2020, si ndio? Lakini tokea 2020 mpaka leo chama chetu kimefanya mambo makubwa sana. Mmeona kwamba chama chetu kimeweza kufanya uchaguzi wake mkuu kwenye mikoa yote, kwenye majimbo yote Tanzania hii. Lakini chama hakitaki kwenda mpaka kisubiri wakati wa kutengeneza ilani. Chama kimetengeneza mkakati wake, tunaita ahadi yetu kwa wananchi, na ile imetueleza kila kitu, nini cha kuja kukitekeleza, nini cha kuja kukisimamia. Lakini kikubwa zaidi, tunayo maandalizi ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinaimarika. Namna gani ya kuimarika? Palipozimia tupafufue. Hayo mimi naomba niwatoe wasiwasi. Ni kweli tunajua, tunayaona, lakini mengine ni kwa sababu na sisi wenyewe hatujasimama tukasema tufanye kazi. Wengine hawajaazimia, lakini wanasikiliza mshindo. Tukisimamisha mshindo, tunaamini sisi wala hatuna. Na sasa hivi watu tuseme kwamba yale maamuzi yao, ari yao, sisi tunaamini ni kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule, kwa sababu watu wameona mwelekeo tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo. Lakini moja kati ya kazi ya makamu mwenyekiti ambayo ameianza ni kusimamia huu mkakati wetu wa kufufua palipokuwa pamelegalega. Naomba niwatoe wasiwasi katika hilo. La suala la maisha magumu. Maisha magumu nadhani ndio haya tulioeleza. Jamani, nchi hizo unazosikia kwamba hali ya maisha imekwenda vizuri, watu maisha yao mazuri, si kwa sababu wanateremshwa mana na salwa. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu wala si kwa sababu wana utajiri wa rasilimali. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kawapa jambo moja kubwa sana, na hili sisi lazima tulipambanie. Kawapa uongozi wenye maono, uongozi wenye uzalendo, uongozi unaojali na ulokusudia kuisimamia nchi yao na wananchi wake. Na iko mifano mingi kabisa huwa tunapenda kutoa. Jamani, Singapore Ilikuwemo kwenye mashaka kama hivi sisi Zanzibar. Iliunganishwa na Malaysia mwaka 63. Lakini wao wakafanya zogo mapema, wakasema haiwezekani. Kidagaa kidogo lakini kikapiga mkia kweli kweli. Mpaka Malaysia yenyewe ikasema huyu atakuja kutusumbua, tumteme mapema. Wakapitisha azimio kwenye bunge lao, kura zote 200 nadhani sijui 75 zote zikasema watolewe, wakatolewa 65 tu. Tumefahamiana. Leo tunavyozungumza Singapore ni nusu ya Pemba, au tuseme ni theluthi mbili ya Pemba. Singapore ingekuwa inafika kama hii Pemba ingekuwa nchi kubwa sana. Pemba ni kilomita za mraba 900 na ushei. Singapore ni 750. Mia ngapi? 750. Uchumi leo wa Singapore walitoa juzi juzi hapa shirika la fedha duniani, wanasema uchumi, thamani ya uchumi wao leo ni dola za Kimarekani bilioni 516. Nchi ambayo ukubwa wake ni theluthi mbili ya Pemba ina watu leo milioni karibu 6. Kisiwa kidogo kama, lakini na watu wangapi? Milioni 6. Na nchi ambayo ina mabustani, ina maeneo ya kupumzikia na nini, kijisehemu hicho na watu hao wote walionao ni kwa sababu ya mipango na maarifa walionayo katika nchi yao. Malaysia ambao waliwatoa kwenye muungano kwa kusema hawa watu wadogo, Malaysia uchumi wake thamani yake ni bilioni 447. Wamepitwa kwa mbali na Singapore, kijinchi cha hicho tunachokizungumza, nusu ya Pemba. Hawana maji, wananunua, wanasafisha baharini ndio wanaokunywa, wanaotumia. Hawana dhahabu, hawana chochote. Walichonacho rasilimali yao kubwa, akili yao na uongozi wao wenye maarifa. Ndio nchi inayosifiwa kwa kuwa na uongozi bora duniani. Maradhi yetu ni uongozi. Huwezi ukawa wewe ni kiongozi ukamdhulumu unayemuongoza halafu nchi hiyo Mungu asiidamirishe. Haiwezekani. Kila mwaka ukisoma ripoti, waliouliwa, waliojeruhiwa, waliodhalilishwa kina mama, watu majumbani mwao walioharibiwa mali zao. Tumeelewana? Kwa hivyo tunasema kwamba hili halina njia ya mkato. Njia ya mkato insha Allah ipo 2025. Ya bishara kunyimwa vitambulisho nadhani nimeshalisema, naomba nisilirudie tena. Bwana Hamisi Wawesha, bidhaa umesema ughali, swala la gati, kodi za dare. Haya ni mambo ambayo nadhani kama unasikia viongozi wanakutana mara nyingi na wafanyabiashara wanayasema haya haya. Sisi na sisi tumo katika kushauri. Kwa hivyo mimi niseme mengi hayatachukua, ni mambo tutakaoendelea kushauri. Kuambizana kuko, kusikilizana tuna hiari yake. Lakini swala kwa mfano kama barabara niwaambie tu kwamba zimo baadhi ya barabara nyingi zimo katika mpango wa hizi barabara za vijijini. Wanajenga Unguja, sijui lini wataanza Pemba, lakini naamini kwamba nyingi zitaingia kwenye mpango huu kwa sababu ni mradi wa kilomita 275 kwa ujumla wake. Kwa hivyo naamini kwamba nyingine zitaingia, nimeziona zimo baadhi ya barabara nyingi kwa kweli. Kwa hivyo ikifika wakati tunaamini kwamba hasa mradi utaendelea na hizi zitakuja kujengwa. Swala la uwanja wa ndege wa Pemba, hadithi yake ndefu, nadhani muda hapa hautoshi. Naamini tutapata muda wa kuja kulizungumza.
Nadhani mengi nimeyajibu, na kama nilivyowaambia mengine labda sina majibu. Mimi niendelee kuwashukuru. Naomba kwa yale maombi yaliyotolewa, habari ya TV alikuja nao Mheshimiwa Omar hapa, niwaahidi kwamba inshallah atakuja nayo nyingine.